Na mwaka 2024 utasalia kuwa na kihistoria nchini baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z walioongoza wimbi la maandamano dhidi ya mswada tata wa fedha. Mapinduzi haya yalitokana na miaka ya kukata tamaa kutokana na ahadi zisizotimizwa, ufisadi na tabaka la kisiasa lilokuwa likifumbia macho matatizo wananchi wa kawaida. Mwandishi wetu Winfrey Owino alikutana na baadhi ya watu walioshiriki katika maandamano hayo na kuandaa makala maalum yafuatayo.
Nini hutokea wakati kizazi kizima kinakuwa kikisikia hadithi za ufisadi na simulizi nyingine za viongozi matajiri wakitumia vibaya rasilimali za umma bila adhabu yoyote? Kukata tamaa na hatimaye kuchoshwa.
That criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution, and expect to go scot-free. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. These are clear signals that our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values.
Kwa vijana wa humu nchini maarufu kama kizazi cha Gen Z, kukata tamaa sio tu kikwazo, ndiyo mafuta yanayounda utambulisho wao, malengo na jinsi wanavyopitia katika dunia inayozidi kuendeshwa na teknolojia. Makala haya yanadadisi jinsi hali ya kukata tamaa ya mara kwa mara kabla ya mwaka wa 2024 ilivyogeuka msukumo wa Gen Z kuanzisha ari ya mapinduzi nchini. Yote yalianzia hapa, wakati Kenya ilipoidhinisha katiba yake mpya ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa na yenye malengo makubwa pia, ikilenga kushughulikia changamoto za utawala zilizodumu kwa muda mrefu na kusaidia kulinda haki za Wakenya. Lakini walifanikiwa vipi kufanikisha kiwango hicho cha kuhamasisha na kuleta idadi kubwa ya vijana mitaani?
It was around, I think, 10 after bash ya Wednesday. Tukaambia tu tushe tao, twende tao. Niko like, ah, hakuna, si lazima. Like wasa wataumia nini? Niko like, tushe. So mi kama tu tushe tao. Nikajipa tu tao. So tao ilikuwa literally ilikuwa tu bash. Wasoko na reject na bash. Like, it was so peaceful nini nini, and so that sasa so that ndo pale tongaje gava kwanza kutupa matia gas.
Even the Gen Z 25th June things did not just stop in Nairobi. That they are being watched. You would see, in fact, in one of the briefings we had, when we went to check the people who are following the process online, because you can see, I mean, the social metrics and who is following. We did establish that there are more people, students in America, Germany, following the Gen Z protest in Kenya more than Kenyans.
So more Kenyans started adopting Twitter, the X, and they realized with this platform, we can get to a wider audience. And by pushing hashtags, because I don't think Facebook is big on hashtags, by pushing hashtags, we can get so many people discussing the same thing, and we can ensure anything trends. If you have, say, for example, right now, 1,000 people discussing the same hashtag, say each one of them producing 5 tweets per hour, I can assure you 1,000 people producing 5 tweets per hour would make any hashtag trend.
Organizing protests in the 90s was difficult because you needed to go to the police, get permission, book a venue, physically go to the police station, physically go book a venue, physically print posters. And if it was Nairobi, you would get a pickup, move around Nairobi, take posters to Kibera, take posters to Mathare, Kariobangi, where the whole of Nairobi.
Mwaka mmoja baada ya vijana wa Kenya kuandikisha historia kwa kuyavamia majengo ya bunge, Tunakutana na Otieno Namwaya, mkurugenzi katika shirika la Human Rights Watch, ili kubaini mzizi wa ghadhabu zilizojitokeza mitaani nchini kati ya Juni na Julai mwaka jana.
The president's role was not supposed to be what we see today, where the president goes to a very and place and says, I'll bring this road. So the idea was this, you have a right to development, whether or not you voted for the government, and it's not the duty of the president to come to your place and give you, dish it out like it's a privilege.
Kisha kuanza kwa hatamu ya urais ya William Ruto mwaka 2022, ambapo uchaguzi huo ulikuwa na asilimia 65 tu ya wapiga kura walioshiriki. Wakili mmoja mchanga anaeleza kuwa wengi wa vijana walisusia kupiga kura.
A huge chunk of Gen Zs, or should I call them the young people, who did not vote because they did not see the candidate they wanted on that ballot. So we have colleagues and comrades who have high standards for everything.
The candidature of William Ruto itself was very divisive within civil society. I think there were jitters among people, leadership in CSOs, about Ruto candidature and what his presidency portends. Because Ruto had a track record. His track record before 2022 was not good.
Rais wa tatu wa taifa Mwai Kibaki alipostaafu, mrithi wake Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walichukua hatamu ya uongozi. Lakini inaonekana juhudi zote alizofanya kuboresha uchumi zilianza kurejeshwa nyuma. Maandamano ya Gen Z nchini Kenya mwaka 2024 yaliibuliwa hasa na upinzani mpana dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka huo ambao ulipendekeza ongezeko kubwa la kodi wakati tayari kulikuwa na gharama ya juu ya maisha na hali ngumu ya kiuchumi. Mswada huo ulijumuisha kodi kubwa zaidi kwa bidhaa muhimu kama vile mafuta, ongezeko la ushuru wa thamani ya bidhaa VAT na kodi mpya zilizolenga sekta isiyo rasmi na uchumi wa kidijitali.
It gave more women more courage to come out because also how that finance bill was going to affect them. When you think about the tax on pads, on diapers, the things that women have no choice over.
Our outcry on the streets, our public outburst, and our genuine clamor for the rejection of the finance bill forced the hand of the president. It forced him to return the bill back to parliament.
Maandamano ya 2024 yalikuwa ya aina yake. Kwa mara ya kwanza ndani ya mipaka ya Kenya, mitandao ya kijamii ilitumika sana katika uhamasishaji. Hashtag kama vile Reject Finance Bill, Occupy Parliament na Ruto Must Go zilipata umaarufu mkubwa. Hali hii ilichipuka baada ya zaidi ya muongo mmoja wa kukata tamaa. Kulingana na Nendo, kampuni ya utafiti na masoko, kulikuwa na takriban machapisho milioni 25 chini ya hashtag hizo tatu kwenye mtandao wa X kati ya tarehe 12 Juni na tarehe mosi Julai mwaka huo huo, kilele kikitajwa kuwa tarehe 25 Juni, Jumanne, wakati waandamanaji walipovamia bunge la Kenya. Uchunguzi wangu wakati wa kuandaa makala haya ulibainisha kuwa chapisho la kwanza au tweet kwenye mtandao wa X chini ya hashtag Reject Finance Bill lilitokea mtandaoni Juni 13 mwaka jana. Kuhusu Occupy Parliament ilianza kuonekana mtandaoni mwaka 2011.
Occupy Parliament was a vibe. The same way Ruto must go was a vibe. No one even really gives too much attention to whoever was the conceiver of the idea. The same way, so many people don't know who crafted the posters. Most of the people who came up with the posters are anonymous. It was a combined effort from across the divide.
The protesters, people who protest, cannot even afford fare from where they live to town. Where is that funding? So that is trying to cheapen the anger of the people, the grievances that people have against the government. People are saying, there's corruption, deal with corruption.
Matukio ya Juni mwaka jana ni dhihirisho tosha Ya jinsi umoja na ushikamano wa kundi fulani unaweza kusababisha matokeo yatakayokumbukwa kwa miaka na mikaka. Winfrey Owino, Runinga KTN, Nairobi.
Naam, tukiwa bado kwenye masuala ya watoto huku